Kwa jina anaitwa Yakudu Mohamedi. Mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo, soko la hapo kuvuka kwa Lakwacha. Lakini tulipopelekwa kwenye hilo soko jipya, mimi mtaji wangu ulikufa kwa sababu lile soko halina biashara, wateja ni wachache. Tukaondoka tukarudi kwenye masoko mengine. Alafu jioni tunarudi kuuza genge pale barabarani. Lakini mwenyekiti alikuja na migambo akaanza kutufukuza na kutuadhibu. Baadaye tukaenda kwenye uongozi tukaomba kusaidiwa kurudi gengeni, lakini mwenyekiti anakataa kwamba hakuna kufungua genge la jioni pale, ambavyo masoko yanafunguliwa saa 12:15, lakini yeye anatufukuza. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tulikuwa
Mwenyekiti gani?
mwenyekiti anaitwa Mbambule. Kwa hiyo mheshimiwa, tulikuwa tunaomba genge la jioni la saa 12:15 uturuhusu, kwa sababu wengine ni wajane. Mimi watoto wangu wanasoma sekondari, mpaka hela ya madaftari naikosa. Lile soko halitulipi.
Haya, mwenyekiti wa halmashauri uko wapi? Mwenyekiti wa halmashauri, hebu tuambie hilo.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ni kweli jambo hili nalifahamu, na sehemu anaozungumza mama ni kweli wanafanya biashara hiyo ya jioni kwa maana ya genge, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, pale hakuna miundombinu. Maeneo ambayo wanapelekwa ni maeneo tengefu kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo, na kuna miundombinu kwa maana ya choo, maji na huduma nyingine kama taa, na miundombinu iko vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, maeneo wanayopelekwa ni maeneo sahihi na salama kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo.
Mimi nakubaliana na wewe kwamba ni eneo salama, pana miundombinu, pana vyoo. Yeye hajasema vyoo, anasema hakuna wateja.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nilipokee nikalifanyie kazi kama alivyosema mama.
Ehe, mama yetu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, lile eneo walivyoturudisha kwa mara ya pili, wameshajeruhiwa watu wawili wanaotoka kule usiku. Yaani lile eneo ni finyo sana, halitutoshi watu tunaotoka masoko ya aina mbalimbali. Kwa hiyo sisi lile eneo tunafanya ni biashara ya jioni tu kuanzia saa 12:15 mpaka saa 2:30 tunaondoka, lakini wenyewe wanatufanyia vurugu kutufukuza, alafu wanakotupeleka hakuna biashara ya usiku kule, tunabakwa wanawake.